Lakini hakukaa, akakaa kwa muda takriban siku 3 akatolewa. Kwa nini? Kwa sababu ya dua. Tunataka shekhe atufanzie dua. Sema insha Allah, sema tena insha Allah, sema tena insha Allah. Kwa tufanyeni subira ili shekhe atakaporudi tupate dua kutoka kwake, na nina imani na naamini kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, kwa subira hii tutakayoionyesha Mwenyezi Mungu atatufungulia ya kwetu, kwa sababu mambo mazito ni mawili ambayo Allah ameyatilia mzito. Anasema swala, wastainu bisabiri wasala, jilazimisheni sana kuyafanya, kuwa na subira na kusimamisha ibada ya swala. Fa innaha, kwani hayo mambo mawili, la kabiratun, ni mazito mno, illa ala alkhashiin, lakini ni mapesi kwa wenyenyekevu na wacha Mungu. Kwa subira hii tuliyoionyesha, lakini na kwa kusikiliza mawaidha katika viwanja bora kama hivi, katika nyumba ya Allah, huenda ndo ikawa sababu na dua itakayoongezeka kuwa sababu ya mambo yetu mazito kuyaondosha. Semeni insha Allah. Sababu ndani ya nyumba hii wapo wacha Mungu, ndani ya nyumba hii ya Allah wako vipenzi vya Mungu, ndani ya nyumba hii ya Allah wako mawali, kila wakikaa wanamtaja Allah. Huenda kwa kuitikia kwao amin, mambo yetu yakafanzwa kuwa mepesi, kwa sababu ya dua itakayoongozwa na mtoto asiyekuwa na dhambi. Hajaanza kuandikiwa huyu. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa kwa nini unakosa imani mpaka utake kukimbia? Tufanyeni subira kwa ajili ya Allah. Semeni insha Allah, seme insha Allah, seme insha Allah. Nataka atufanzie dua insha Allah. Semeni insha Allah. Kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Naomba sasa waliokuwa nyuma tusogee mbele huku, sababu katika masala ya kheri, wa atasimu bihablillahi, wa atasimu bihablillahi jamia, tushikamane katika masala ya kheri. Mbona katika mipira watu wanashikamana sana? Sasa katika masala ya kheri kama haya yenye kumpendeza Mungu, viwanja vya peponi haya, wewe unataka ukashikamane na nani kinyume na waumini wenzako? Moja kati ya dalili ya shetani aridhu, akimuingia mwanadamu sababisha kitu kinachoitwa alwahdat fil majlis, mtu kupenda kujitenga tenga, kukaa peke yake. Sababu shetani anakupa mawazo mengine wakati watu wa kheri wanataka kuingia katika nini jamani? Dua. Naomba waliokuwa nyuma sasa tusogee mbele ili shekhe apate kuingia katika dua. Seme insha Allah, seme insha Allah, au tumpe amalizie, amalizie tuingie katika dua. Muda umeenda sana, atakuja kuzungumza siku nyingine. Kwa leo nataka tuingie katika dua. Seme insha Allah. Nataka nikwambie ni kitu kimoja, kama wasimamizi wa shekhe, walilahi alhamd, leo tupo Dar es Salaam, lakini tumealikwa katika ardhi ya Burundi kumtangaza la ilaha illa Allah. Japo naelekea katika ardhi ya Burundi, bado tuna sehemu nyingi sana za kupita kumtangaza la ilaha. Hana mdhamini huyu kijana, pamoja na ujumbe huu wote anaofikishia, lakini wadhamini ni sisi Waislamu tunasema ho he ha he. Kwa nini? Matajiri wote wengi wao wanadhamini maasi na visivyompendeza Mwenyezi Mungu. Yeye anadhamini watu waingie katika sehemu ambazo kunatangazwa kamali, kunatangazwa ulevi, kunatangazwa zina, kunatangazwa siompendeza la ilaha illa Allah, kuliko kudhamini kazi ya Mungu ipate kusonga mbele. Nahitaji shekhe tumtembeze katika maeneo mbalimbali, hasa katika huu mwezi ambao ukafunga shule, watu wamtambue Mwenyezi Mungu ni nani. Ndio maana ya kuwaleta vijana kama hawa. Kama kufikishiwa, ushafikishiwa sana na mashehe wakubwa wenye elimu zao wamekwisha kufikishia. Sasa utashindwaje kubadilika kupitia na ufunuo ambao anakuteremshia au anakwambia kijana huyu? Sasa inabidi wafikishiwe hata hao waliokuwa mbali. Kuna watu ili mambo yao yapate kwenda, nao ni Waislamu, lakini mpaka wacheze kamari. Huenda kwa maneno ya shekhe atakayosema kamari ni haramu, kwa namna moja au nyingine wakaachana na masala ya kamari. Na watu ili mambo yao yapate kwenda mpaka wauze vilevi. Sasa huenda kwa maneno ya shekhe mtoto atakayozungumza ikawa ni moja kati ya sababu ya kumtoa katika ulevi. Semeni insha Allah.
Huenda akiambiwa riba ni haramu akaachana na hayo. Kwa nini? Kafikishiwa na mtoto mdogo, hana dhambi, lakini anafikisha maneno ya Allah. Lakini nani wa kuwezesha haya mpaka yawafikie waliokuwa vijijini, waliokuwa mbali? Ni mimi na wewe, kwa idhini ya la ilaha. Tahitaji nguvu kutoka kwenu. Seme inshallah, seme inshallah. Nikuulizeni Waislamu, kuna ubaya? Mbona sauti ndogo? Kuna ubaya? Nataka tusome Alam Nashrah moja, kisha tufanze dua. Shekhe atakuja kukamilisha dua yetu. Seme inshallah. Nataomba kila atakayemdhamini shekhe, walau shekhe amshike kichwa tu, wewe tia nia zako. Hatusemi hii kushika kichwa ni vibaya, kwa sababu hata Mtume alishika vichwa Hasani na Huseni akawafanzia dua. Kaka shekhe walau akushike kichwa tu, alafu wote endelea kukaa mpaka atakapoifunga dua yake ya pamoja. Seme inshallah, seme inshallah. Na nitaomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa subhana tusome Alam Nashraha, kisha tumwambie Mwenyezi Mungu maneno. Tuko zaidi ya 40, lakini nani wa kuwawezesha mpaka afike katika ardhi ya Burundi? Ni mimi na wewe, kwa ajili ya Allah subhanahu wa subhana, walau tupate majemedari inshallah. Seme inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Inshallah tunyanyueni mikono tuitikeni dua. Kapo hapo uliponyanyua mikono itikia amin. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi awwalina andika na rahman. Ni rahimu si mithali na jina lako dayani. Nastakia udhalili dhalimu na udwani. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifaa kwa kila mwenye maradhi. Dua inayofaa imfayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shifaa kama sunna na faradhi. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, kila mwenye haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja mambo yawe sahalani, mjalie na faraja kila wakati abadani. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faraha, hakika umwepuke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi, tupendane Islama, tuondolee ushenzi, tupate nyingi salama, tujaze nyingi izi katika Dar es Salaam. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, wangapi waondoao wenye nyingi tughuyani, wakaacha mali zao na watoto majumbani, wapangue za unguo maadui kwa himma tuwabaini. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Rabbi, yoyote anayekusudia kutufanyia ubaya kati ya binadamu au majini, na kuomba huyo umwangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, zimpalie pumzi akauke cha ukuni. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wapo mjini wahamie mashambani, kama wapo mashambani wakimbilie mwituni, kama wapo mwituni wakajitose motoni. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, adui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishale ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dharuba kuwatisha. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha hayachuze wala asiwe mpweke, matajiri wamtake kama yupo peke yake. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto asiyapate, umpanishe na hadhi na heshima aipate. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Takabbal ya mannani wa kun fayakun. Ya Rabbi, silaha zote ni zako, twakuomba.